Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 3 na mstari wake wa kwanza, tusome pale.
Samuel. The book of Samuel, first book of Samuel.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Samueli wa kwanza na sura ya 3. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli.
Maiki yako ina mawimbi.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
The first book of Samuel chapter 3 verse 1.
Samueli wa kwanza na sura ya 3 mstari wa kwanza. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli.
Ehe.
Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile.
Ehe. Neno la Bwana lilikuwa adimu ndani ya siku zile,
Hapakuwa na mafunuo dhahiri.
wala mafunuo dhahiri hayakuwepo.
Ikawa wakati huo
Ikawa ule wakati,
Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona.
endelea. Ehe.
Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado.
Taa ya Mungu ilikuwa bado haijazimika.
Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana
Naye Samueli alikuwa analala ndani ya hekalu la Bwana,
palipokuwa na sanduku la Mungu.
Samuel was sleeping inside the temple
mahali ambapo sanduku la Mungu lilikuwepo.
Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli,
where the ark of God was.
Endelea.
naye akasema, mimi hapa.
Ehe.
Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Eh. Endelea. Ehe.
Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda kulala tena.
Mm. Mhm.
Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli.
Mm. Mhm.
Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Mm. Ndio. Ehe.
Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake.
Ndio. Mm.
Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli ya tatu.
Mm. Ehe. Akamuita mara ya ngapi?
Called him the third
Ehe.
Naye akaondoka akamwendea Eli akasema,
time.
Eh.
mimi hapa, kwa maana uliniita.
Ndio. Ehe.
Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye alimwita yule mtoto.
Mm. Ehe.
Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Eh. Ndio. Eh. Ehe. Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Speak, Lord,
Endelea.
Basi Samueli akaenda kalala mahali pake.
servant is listening.
Ehe.
Bwana akaja akasimama, akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli.
Ehe. Eh. Hiyo ni mara ya ngapi?
Ya kwanza.
Ya kwanza.
The first time.
Eh? Asante msomaji.
The third time.
Mara zote ulizosoma hapo inarudia kuwa ya kwanza. Hebu endelea.
Mstari wa 10.
Ehe.
Bwana akaja akasimama, akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli.
Eh. Ehe. Ndio.
Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Eh. Ehe. Eh.
Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake yatamuwasha.
Eh. Ndio. Eh. Ndio.
Mstari wa 12.
Kamata break pale. Yes.
Amen.
Nambari 3 kama ulivyo mwezi wa 3.
Number 3. The way it is the third month.
Amen.
Namba hii ni ya ufufuo.
This number is for
Amen.
Kufufua wito wa Mungu ulio katika maisha ya mwanadamu.
resurrection. To resurrect the call of God in your life, in the life of man.
Amen.
Kufatana na mwanadamu alivyoumbwa na Mungu,
According to man, the way he was created by God,
Amen.
ameumbwa na vitu vitatu vya muhimu.
he has been created three things very
Amina.
Kitu cha kwanza kikiwa ni nafsi,
importantly. The first one, that is the
Amen.
kitu cha pili kikiwa ni roho,
soul. The second one is the spirit.
Amen.
kitu cha tatu Ni mwili.
And the third one is the body.
Amina.
Na wito lazima ulete ukombozi
And the call just bring deliverance
Amen.
baina ya roho, mwili na nafsi.
between the spirit and the soul.
Amina.
Kuna watu roho zao ziko radhi, lakini nafsi haiko tayari.
Amen.
The
Amen.
Kuna watu ambaye nafsi zao ziko tayari,
spirit are ready, but the souls are not ready.
Amen.
Their souls are ready, but their hearts are not ready.
lakini mioyo yao haiko tayari.
Amina.
Wanachanganyikiwa na mambo mengi,
They get confused with
Ndio.
lakini si kwamba Mungu hajawaita,
many things. No, no, God called them.
Amen.
wameshaitwa,
They have been called.
Amina.
lakini shambulio la adui
But the
Ndio.
na vifungo vya adui vinawafanya wakose utashi,
attacks and the bondage of the enemy, they must not
Amen.
ufahamu,
lack the
Amina.
uelewa,
will understand
Amen.
utambuzi, kutambua kusudi la
Amina.
to the purpose of God in their
Mungu katika maisha yao.
Amen.
life.
Utumishi ni roho,
Amen.
Ministering is a spirit
kwa sababu Mungu ni roho,
because God is spirit.
Amina.
na roho ndiyo inayouisha,
It's the
Amen.
ndiyo inayoleta uzima.
spiritual living that brings life.
Amina.
Mwili haufai chochote.
The body cannot do anything.
Amen.
Kwa kawaida roho inapokuwa inaitwa
Normally the spirit, when the spirit is called,
Amen.
inashindana na mwili.
it competes with the body.
Amina.
Mwili unadai mahitaji,
The body wants its best
Amen.
lakini roho inadai nguvu za Mungu.
needs, but the spirit needs the power of God.
Amen.
Roho inadai kusudi la Mungu.
The spirit needs the
Amina.
Mwili unadai kurudi mavumbini,
power of God, the purpose of God. The
Ndio.
lakini roho inadai kwenda mbinguni.
body goes back to dust, but the spirit wants to go
Amen.
Na mbinguni hawaendi watu walio dhaifu
back to heaven. And the heaven, the people who
Amina.
wala wanyonge,
are weak don't go. Even those who are
Hawaendi.
wanaenda walioshinda dunia.
sorrowful. They go those who have defeated the world.
Amen.
Samueli ni matokeo ya unabii wa Eli.
Samuel is as a result of the prophecy of Eli.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Say amen so and be blessed.
Amen.
Ongeza tena amina nyingine na ubarikiwe zaidi.
Increase your amen so can be blessed exceedingly.
Amina.
Ana na Elikana
Anna and Elkanah,
Amen.
walikuwa ni watu wa kusali,
their people were prayer warriors.
makuhani.
They are priests.
Amen.
Na Eli akiwa kiongozi mkuu,
And Eli was a leader.
Amen.
Hana hakuwa na mtoto,
Anna never had a child.
Amina.
akawa anashinda ndani ya hekalu.
And used to spend all the
Amen.
Kila mchango unaotamkwa anatoa.
time in the temple. Every contribution
Amen.
Na yeye alimuomba mume wake atoe mara mbili
she would just give in. And also asked the husband to give 2 times.
Amina.
kuliko mke wake mwingine wa Elikana wa pili
And
Amen.
aliyeitwa Penina.
she used to give twice, and Peninnah used to give only once.
Amina.
Mchango wa ujenzi wa kanisa
The contribution towards that building the
Amen.
anatoa mara mbili.
temple, she gave twice.
Amen.
Mchango wa maboresho ya kanisa,
To renovate the church,
Amen.
maendeleo ya kanisa
development of the church,
Amina.
na huduma ya kanisa
and the ministry of the church.
Amen.
alitoa mara mbili.
She gave twice.
Amina.
Akawa anashinda ndani ya hekalu akiomba.
She used to spend all the time in the temple praying.
Amen.
Mtu aliyekuwa tasa
The person was barren.
Ndio.
kupitia sadaka zake
Through her
Amen.
na maombi zake
offering and her prayers,
Ndio.
akapata mimba.
she conceived.
Amen.
Na alipojua Samueli
And when she
Amen.
ni matokeo ya ibada, ni
knew Samuel is the result of the service,
Amen.
matokeo ya ujenzi, ni
is the result of construction,
Ndio.
matokeo ya sadaka,
is the result of offering.
Amen.
akasema hata yeye nitamtoa ndani ya hekalu kama sadaka amtumikie Mungu.
He said also him, I'll give him to the temple as a sacrifice to serve God.
Amen.
Hii inaonesha roho ya utumishi,
This shows a spirit of serving,
Amen.
roho ya utoaji
the spirit of giving
Amina.
aliyokuwa nayo Hana.
that had
Amen.
Kwanza alitoa nguvu zake,
Anna. She gave in her efforts,
Amen.
alijitoa kwa maombi
he gave in her
Amina.
na alijitoa kwa sadaka mara mbili.
prayers, and giving a prayer
Amen.
Alafu isitoshe akamwambia Mungu,
offering 2 times. And that
Ndio.
hata ukinipa mtoto,
wasn't enough. She told God that if you give him a child,
Amen.
licha ya kunifunga nikawa tasa,
although you are
Ndio.
siku utakaponipa mtoto
barren, the day you give me a child,
Amen.
na ye mwenyewe nitakutolea, kwa
even him I'll give him to you,
Amina.
sababu mimi nina roho ya utoaji.
because I have the spirit of giving.
Mungu alipoona karama ya utoaji,
When God saw the gift of giving,
Ndio.
kumbe kutoa Kwa Hana hakukuwa na mipaka.
Not knowing the giving of Hannah,
Amen.
Hakuwa anatoa pesa tu,
that boundary. She just
Amina.
hakuwa anajitoa kwa maombi tu,
gave in. She did have boundaries. Not only
Amen.
hata mtoto wake atamtoa na yeye kama dhabihu kwenye hekalu la Mungu, amtumikie Mungu.
prayers. Even the blood of her child. She gave in her child as a sacrifice in the temple of God so that I can serve God.
Hatafanya kazi yoyote ya dunia,
And did do any other of the world.
Amen.
fanya kazi ya hekalu.
And I work out of the sanctuary of the temple.
Mungu akasema, kwa nini
And God said, why?
Amen.
nisimpe huyu mama anayejitambua?
I don't give that God that I have herself.
Amen.
Je, wewe unapomwomba mume,
What about you ask for a husband?
Yes.
naomba mume wa aina gani?
Which type of husband do you ask for?
Ambaye amejitoa kwa Mungu au unaomba mlevi?
That is given himself to God? Or you asking for the drunkard one?
Unaomba mke wa aina gani?
Which type of wife are you asking for?
Mke mwenye kujua Mungu na mwenye muombaji, mtoaji, au unataka mke wa aina gani?
The one who knows God and prayerful and a giver. Which type of wife do you want?
Isaka anatafutiwa mke
Isaac, they
Amen.
na mtu ambaye alikuwa ni kiongozi wa miradi ya baba yake
look for him a wife. With a person who's a leader in charge of the
Amina.
Ibrahimu.
Amen.
projects of his father, Ibrahim.
Ibrahimu akamwambia kijakazi wake,
Ndio.
Abraham told his servant that swear to me,
niapie, nishike kwenye paja langu,
Amen.
touch my thigh, and swear to me that my child is not going
uniapie kwamba mtoto wangu hataoa mke yoyote
Amen.
to another person.
wa wale Mungu aliwakataa,
Amen.
Those God has rejected.
na niapie kwamba atampeleka aende kupata mke sahihi
And swear to me that you take him to get a right wife
Amen.
mwenye karama ya utoaji,
with a gift of giving,
Amen.
mwenye karama ya kujishughulisha,
with a gift of working
Amina.
mwenye karama ya ukarimu.
so hard, with a gift of welcoming people.
Ndio. Ukiwa na mke asiye na karama ya utoaji,
When you have a wife who is not a giver,
Amen.
ujue huyu watoto utakaozaa watakuwa wachawi, watakuwa walevi, watakuwa washirikina.
just know that children you're going to give birth to, they're going to be witches, they're going to be drunkards, they're going to be all sorts of evil things.
Amen.
Lazima uwe na mke aliye tayari kuwaweka watoto mikononi mwa Mungu.
You have to be with a wife who is ready to give your children to God.
Amen.
Watoto wakishatoka huko walikotoka wasikojulikana,
When children come from where they come from,
Amen.
usione wametoka kwenye kiuno cha mume wako.
where that is not identified, don't think that they're coming from the way of your husband.
Yuko Mungu aliyeumba.
There's a God who created.
Kuna watu wana vizazi lakini hawajawahi kuzaa mpaka wamekufa.
There are people who have got wombs, but they have
Amen.
Wewe una mbinu gani?
given birth. What children do you
Ipi?
Una nguvu gani?
have?
Una
Zipi?
Which power do you have?
maarifa gani?
Which knowledge do you have?
Yapi?
Mungu amewatoa huko waliko, amewapenyesha na kuwaleta.
God has taken them from where they are and penetrated them to you.
Wengine wanakataa kushika kwenye uzazi, lakini wakwako wameshika.
The rest don't give birth. But yours have given birth.
Ni Mungu amegeuza kizazi chako.
God has changed your womb.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie. Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Jesus Christ.
Mimi naitwa Magdalena Peter.
That's her name.
Magdalena Peter,
Na shuhuda moja.
shuhuda yako ni moja.
I have one testimony.
Shuhuda yangu nilikuwa naumwa matatizo ya presha pamoja na
I was sick. I was having high blood pressure.
saratani ya shingo ya kizazi.
Ulikuwa na pressure na saratani, kansa ya shingo ya uzazi.
Together with, I was suffering from high blood pressure and uterine cancer
Umekaa nayo kwa muda gani?
Nimekaa nayo kama muda miaka miwili.
for a duration of 2 years
Miaka miwili ukiwa unatibiwa,
Nilikuwa natibiwa, nimemaliza mionzi,
while receiving treatment for
ukapigwa mionzi.
nikapigwa mionzi nikamaliza.
radiotherapy, and also
Ehe.
Sasa kila nikienda kliniki wananiambia kwamba mbona pressure haishuki?
after finishing the radiotherapy, after going to the clinic, I was told that
Pressure haishuki
Pressure haishuki
my pressure isn't
na kansa haiishi.
na kansa haishi.
Ehe.
Sasa kumerudi pale nyumbani, kuna jirani yangu ananiambia wewe fungua redio ya Kuhani Musa
back to normal and the cancer is becoming severe. One of my neighbors is telling me that open the radio
Ehe.
uende ngomeni.
station of the man of God
Eh.
Nikamwambia sawa.
Musa and go to the
Ehe.
Nikaja nikaanza kuja mwezi wa 12 hapa.
church Ngomeni. I began to come here since
Ehe.
Nikahudhuria, nikahudhuria.
last year, December. I was
Eh.
Alafu nikawekea muda miezi mitatu, nimeenda kula akaambia pressure kidogo inaanza kushuka.
attending prayers here. After 3 years, when I went to the hospital, I was told that
Ehe.
Alafu nikaenda tena akaniwekea miezi 6.
blood pressure is starting to restore back to normal.
Miezi haijafika akaambia pressure kidogo inashuka. Wakaniwekea tena miezi 6. Nimeenda pale wakaniambiaje?
Eh.
Kuanzia sasa sasa hivi ngoja tukupe kipimo kikubwa.
And the doctor told me, from right now,
Ehe.
we are going to do a very
Wakapima kipimo kikubwa, angalia nini kinachoendelea.
Eh.
big laboratory
Wakapima.
Eh.
Mimi siku ya Jumapili nimekuja hapa.
test so that we can see what's going on. And they did the test for me.
Eh.
Sasa majibu alikuwa hajatokeza.
On Tuesday, I came here. The
Ehe.
Jumapili kuja hapa majibu alikuwa Jumatatu.
results were not out yet.
Eh.
Mimi ibidi nije nimeenda kule, kwenda kule Jumatatu, nimekuja hapa nimepata nani hapa, nimepata maombi tayari, nimeenda kule Jumatatu.
The results came out on Monday.
Ulikuja Jumapili, alafu Jumatatu ndo ukaenda
Jumapili nimekuja
On
kufuata majibu.
Nimekuja kuvuka maji ya moto.
Sunday for the session,
Ukaja kukanyaga maji ya
I came here to
Maji
kisima, mto wa moto.
cross on the well of fire before receiving
mto wa moto.
Ehe.
Kwenda kule Jumatatu wakanambia pressure imepona.
the results on Monday. When I went on Monday, told me that I'm
Pressure imekwisha.
Na
totally healed from
Ehe.
kansa yote imepona, tunaona tatizo pressure huna, kansa huna.
hypertension. You can see the
Kansa nayo imepotea.
Yote imepotea.
uterine cancer disappeared in your body.
Unangoja nini wewe?
What are you waiting for?
Unamchokoza Yesu? Simama juu.
Simama,
Piga mikono mikubwa kwa
Stand up
simama juu.
Bwana.
Jesus Christ. You're all over the world.
Yes.
She's totally healed from uterine cancer, hypertension.
Nasema inuka tena kama unataka na wewe matatizo yako yote yaishe leo.
I come to say, jump up and
Mpe Mungu utukufu wake, piga makofi ya juu.
God the glory and honor if you want your miracle to happen today, your problems to end today. Viewers all over the world, put your together for Jesus Christ.
Kansa ya shingo ya uzazi
The uterine cancer
Alafu
miaka 2.
for a duration of 2 years, she was sick, is totally
Ehe.
Alafu kutokana na mimi mwenyewe maisha yangu na uchumi wangu umeanguka sana, mpaka sasa hivi nauli yenyewe nimefanya kukopa kopa, nikasema ngoja niende kwa mkoani Samata, nikopesha nauli, imekuja mpaka hapa kujia.
over. And also, my life and my finances were so down. Even the transport fee, I was trying to ask from people. I took a debt and I came here.
Iwapo nafikiri nyumbani nitaenda na nini? Hapo ndio nyumbani kaja baba yangu kuja kuniombea babangu.
Sasa Yesu amesha kuponya kansa, amekuponya na pressure,
I came here for the man of God to pray for me. God
Nashukuru.
atashindwa kukufungua na uchumi?
has healed you from pressure.
Najua hashindwi kunifungua.
And
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
hallowed be the Lord Jesus Christ Church.
Kwa jina naitwa Mariamu Kaugula, nimetokea Mahenge.
That's her name.
Ehe.
Naenda kumshukuru Yesu.
Mahenge Morogoro.
She's from Mahenge,
Morogoro.
Ehe.
Morogoro.
Nilikuwa nasumbuliwa na kifafa
I was suffering from epilepsy
Kifafa toka lini?
toka nipo darasa la kwanza.
since when she was in grade 1.
Sana mshukuru Mungu sana, nimepona.
I thank God.
Umepona kifafa kabisa baada ya kukanyaga hapa ngomeni, hauzimii tena.
She's totally healed. She's totally healed from epilepsy. After stepping here at Ngomeni, she doesn't faint anymore.
Yesu aondoe kila ugonjwa sugu ulioko ndani ya familia na ukoo.
Jesus Christ will remove all the chronic illness in your family and your clan.
Ruka juu, sema mponyaji wa kweli
Jump and say,
Mponyaji wa
na wa
a true healer.
kweli na wa pekee
pekee ni Yesu wa Nazareti.
And the only one is Jesus Christ
ni Yesu wa Nazareti.
Sema Yesu nisaidie.
of Nazareth.
Yesu
Sema
Say, Jesus
nisaidie.
Yesu fanya jambo la
Christ, please help me. Jesus
Yesu fanya
pekee
Christ, please do something that is
jambo la pekee
katika maisha yangu.
unique in my family.
katika maisha yangu.
Makofi makubwa sana.
Put your hands together for Jesus Christ, we are all over the world, and God is going to bless you.
Ehe.
Naomba mshukuru Mungu.
She also thanks God.
Sasa mimi namshukuru mama yangu ndo alinileta hapa.
She also thanks her mother for bringing her
Mama yako yuko wapi?
Mama yangu ipo kule, mama yangu mkwe.
here.
Mama mkwe, umeolewa?
She thanks her mother-in-law for bringing her here. She's married.
Mama mkwe Bwana
Her mother-in-law is the one that brought her to church.
akafanya wema fulani. Mama mkwe yuko wapi?
The mother-in-law has done a great work.
Kule kaa kule nyuma kule, mama Neema njoo.
She's calling her mother-in-law.
Ungeongeza makofi mazito wewe na vigelegele vikubwa kabisa.
Put your hands together for Jesus Christ. We are all over the world. She's healed from epilepsy.
Tikisa jirani ya kulia na kushoto, mwambie jirani,
Since she was in grade 1, she was an epileptic patient. She used to faint, but God has healed her.
mwambie na leo na wewe utapona.
Tell your neighbor that today you're going to be healed too.
Sasa ina maana kifafa ndo kilikufanya ukaungua mpaka mikono.
Her hands are
Angalia mikono hii.
Kama majirani wananicheka, wanasema tumeshikula nyama yetu.
burnt because of epilepsy. Even her neighbor were laughing her.
Walikuwa wanasema wanakula nyama yao, kwamba we ndo nyama yao.
Nimwambia mshindwe na mlegee katika jina la Yesu.
And the neighbors were telling her that she's their meat and they're going to feed on her. But she told them that they should fail in the name of Jesus Christ.
Sijajua ni kwa nini bado umekaa kwenye kiti. Ulishakanyaga ngomeni, kila jambo inakuwa sawa sawa.
Yes, all over the world, put your hands together for Jesus Christ, and God is going to bless you.
Chapa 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 na vigelegele vikubwa.
Hamniwezi.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
And God is going to bless you.
Kwa majina naitwa Dr. Mmasi. Baba ameshindwa kuita jina langu, naitwa Petronila Mmasi.
That's her name.
Nilikuja, hii ni mara yangu ya tatu siku ya leo. Siku ya kwanza nilikuja, nilikuwa na shida ya ziwa.
Today is my third day.
Nilikuwa na ziwa lilikuwa linaniuma sana.
The first day I was having problems with my breast.
Nilikuwa naenda Ocean Road.
I used to attend clinic at Ocean Road Hospital.
Dakika ya mwisho mwaka huu mwezi wa kwanza wakaniandikia nifanyiwe operation ya kansa.
They diagnosed me and they told me that I have breast cancer and I have to undergo a surgical procedure on my breast.
Ilikuwa tarehe 25 mwezi huu wa tatu. Nikawa nimekuja, mimi niliona kwenye Facebook.
We ni daktari
She's also a
Ndiyo baba.
by professional
doctor by profession,
Ndiyo baba.
na ulikishatambulika kama una kansa.
and she was already diagnosed as a breast cancer patient.
Ndiyo baba, mimi ni daktari, nimestaafu 2018 kwa sababu ya maslahi. Nikawa najiajiri mwenyewe, nina famasi zangu. Ndio kilichonileta hapa. Siku naangalia tu kwenye mtandao, na mimi ni muingizaji mkubwa wa madawa kutoka India.
Since 2018, I've self-employed myself. I have my pharmacies that I'm running.
Nina famasi zangu. Kuna baadhi ya dawa ambazo lazima upate kwangu.
Kuna
Kuna baadhi ya dawa za sukari na pressure lazima upate kwangu kwa sababu mimi na export kutoka India direct na German zinatoka kwangu.
She also exports medicines treating diabetes mellitus,
Kwa hiyo ni mtu mkubwa kwenye maeneo ya madawa.
and the
Kidogo baba.
Mkubwa, si Mungu kakubariki Masi Mchaga aliyesoma mpaka akawa mtu mkubwa namna hiyo.
medicine cannot be found anywhere else but from my pharmacy only.
Asante.
Kwa nini mna wivu na Wachaga jamani?
Put your hands together for Jesus Christ, and God is going to bless you.
Simpige makofi. Akaamua kustaafu kwa ajili ya maslahi.
She decided to resign because of her own benefits, and she self-employed herself.
Petro Metronila Petronila.
Petronila.
She does importation of medicines that are unique for treating diabetes mellitus and other chronic
Sasa aliyekuandika huko ameandika Metronila Petronila au amekosea?
Kakosea kidogo.
illnesses in the country.
Majina yako yote mawili na matatu.
Petronila Tadei Mmasi.
Basi huyu aliyekuandika kama hajalogwa
Those are her three names. Put your hands together for Jesus Christ, and God is going to bless you.
sielewi. Sasa wakakwambia una kansa sasa.
So you were diagnosed with breast cancer.
Ndiyo, kwa sababu ziwa langu lilikuwa linaniuma sana sana sana. Ikafika sehemu nakosa usingizi, inabidi nichukue zile barafu niweke kwenye ziwa au nilale kwenye sakafu.
She was having pain on her breast. To an extent, she used to use ice cubes on her breast to get
Aise, kwa ajili ya maumivu.
Ndiyo baba, ikafika sehemu nikawa nimekata tamaa, nikawa nampigia simu mama Arusha, namwambia mama, mimi nakufa, mimi kwetu ni mtoto wa nne, wazazi wangu wananitegemea.
relief of the pain she was feeling on her breast. She was even losing hope, and she called her mother and told her mother that I think I'm about to die.
Mama nikimwambia hivyo mama alikuwa analia.
My parents depend on me, and I'm the fourth born in my family.
Nikamwambia mama, mimi naona 2022 siwezi kutoboa kwa sababu nilipokea 2022 nikiwa naumwa sana.
I told my mother, I think this year I won't live, I will die, because she was severely sick.
Nipita pita tu Facebook nikakutana na peji yako, nikaifollow.
When she was scrolling on
Kwanza mimi ushuhuda ulionileta hapa ni Tausi. Niliona ulivyomuokoa Tausi na yule mdada wake wa kazi, nikasema hii ni sehemu sahihi, nitaenda.
social media, she saw a testimony on one of our fellow members in the church, Tausi, is the one that brought her here to
Makofi mazito
Makofi
church.
mazito.
makubwa zaidi kwa Yesu.
Put your hands together for Jesus Christ, and God is going to bless you.
Nikaja nikawa sana nauliza Kimara Temboni, mimi nakaa Bahari Beach.
I live at Bahari Beach.
Nikaja nikapotea pale Kimara Temboni, nikachukua bodaboda ikanileta mpaka hapo.
She lives at Bahari Beach, so she was asking on the directions that she can reach here.
Ile napaki gari tu pale, nikaona picha yako, nashuka kwenye gari, nafunga mlango, nilivibrate sana.
When she parked her car, she saw the picture of the man of God
Ukatetemeka.
Ndio baba, nikawa watu walioko pale wakazani labda vile na kizunguzungu, lakini nikashika gari nikamwambia Mungu, naomba nikutanishe na mtumishi wako.
in front of the church, and her body was trembling. The people that were around her thought that she was nauseous.
Kwa hiyo bodaboda ilikuongoza tu kwenye gari.
Ndio baba, siku ya kwanza.
Ulikuwa na gari yako.
Ndio baba.
The first day, a motorbike instructed her on the way here.
Nilipofika pale mlangoni, nilifika kwenye majira ya saa 2. Nikakuta viti vya huku mbele vimejaa, nikapata nafasi kama ya 5 hapo. Lakini nilikaa kwa utulivu, nikamwambia Mungu, mimi ni Roman, lakini naomba nikutanishe na mtu sahihi wa madhabahu hii.
She stayed here calmly and disciplined, and she said, Jesus Christ, I'm a Roman Catholic, but I'm here, I'm searching for you.
Wakati wanapiga nyimbo nikasema, Mungu naomba ukanitendee sawa sawa na mapenzi yako. Siku hiyo haukunigusa na sikukaa mpaka mwisho, kwa sababu mimi nakaa na watoto wa dada zangu.
Please work.
Mimi niliweka nadhiri, nikamwambia Mungu, utakaponipa pesa nitaenda kuhudumia familia yangu, watoto wa familia yangu.
Because I live with the kids of my sister, I couldn't finish the service to the end.
Kwa hiyo mimi nakaa na watu wengi sana nyumbani kwangu. Nikapigiwa simu na dada wa kazi, nikaambiwa mtoto anaumwa miaka 4.
I received a call from my house help.
Ile natoka tu nafika Ubungo, akanipigia simu akaniambia
Ukaondoka kabla ibada haijaisha.
She left without finishing the service on that day because she lives with most of the children of her sisters.
ndiyo, kwenye muda wa saa 3. Nikawa lakini nafuatilia kwenye redio, nimeweka kwenye gari, lakini kuna wakati inakata.
Nikamwambia Mungu, najua una sababu. Kesho yake nikafuatilia zile post ulizokuwa una posti.
The next day she followed up on the post that were posted on social media on the page of the church.
Namshukuru Mungu, nikasema sitaenda, mimi nilikuwa nimejipangia kila Ijumaa nitakuwa nakuja ili niweze kuprotect zile famasi zangu, kwa sababu nina famasi 4, nina wafanyakazi 16.
She made a schedule that she'll be attending prayers here every Friday.
Siwezi nikawaachia wenyewe majukumu. Kwa hiyo nikiwa kama mimi natakiwa niwe nazungukia zile pharmacy.
Because she's the main director of the pharmacist, she cannot handle the activities to her
Nikawa nasema kila Ijumaa nitakuwa napoteza siku ili niweze kuja. Ijumaa ya juzi ilivyokuja nikampata rafiki mmoja hapa anaitwa Emi.
workers.
Bahati nzuri Emi alinielekeza vizuri, akanionyesha ushuhuda wake Facebook. Ila mimi sikuhitaji kujua shuhuda nyingi.
She got a friend here called Amy, and the friend gave her testimony on Facebook.
Nilikuwa naamini shuhuda inayodumu ni shuhuda yangu, kwa sababu mimi nilikuwa nina ugonjwa. Ile wiki ya pili, ile Ijumaa, kuna dada hapa mbele alikuja akashuhudia, na yeye ziwa lake lilikuwa linatoa maji.
She also attended in the last Friday service, and she heard about the testimony of another lady that she was healed from breast cancer.
Akaja tu hapa akajiunganisha na 1000 akapata ushuhuda. Nikageni kitu kwenye ubongo wangu, nikasema Mungu wa madhabahu hii najua sijakosea kufika.
The breast was giving out discharge, pus and water and fluids.
Ni bahati nzuri ile kabla ibada haijaanza, kulikuwa kuna mtumishi mmoja pale nyuma ana madimple
By good luck, before the service begins, I saw
kuhani. Nikamfuata, nikamwelezea, nikamwambia baba nakufa, yani nakufa kabisa.
a minister in the church here.
Kila kitu dream yangu inapotea, nina degree lakini naona ni kazi bure, nina pesa lakini si enjoy maisha.
I followed him and I told him that I'm about to die. Everything that I'm doing, I have money, but I think I'm dying.
Akaniambia mwanangu hautakufa. Akaniandikia kimemo, nikaenda nikanunua bidhaa. Lakini vile vile sikumaliza.
Vifaa vya kiroho.
Ndio baba.
The minister instructed her on the anointing items to take and to use.
Sikumaliza pia ibada. Nikiwa kwenye ibada nikawa nimekuja na mtoto wa dadangu mwingine tena wa kiume, yuko amekaa pale. Yule akisikia maombi anasikia kichwa kinamuuma. Akaondoka akaenda kwenye gari, nikamkuta amejifungia.
I came here with the son of my sister.
Akaniambia mama mdogo tuondoke, nikaona atakuja kufa. Nikawasha gari ile naondoka, nafika hapo barabarani nasikia kuna ushuhuda wa rasta mmoja ulikuwa una prophesy, nadhani huyu hapa wa Zanzibar, nilikuwa nafuatilia.
During prayers, he was feeling headache severely to an extent I had to go out to live with him. As I'm leaving, following up the service on the radio, I heard on the testimonies, and when I reached home, I began using the anointing items.
Nilijiungamanisha, nikafika nyumbani nikaanza kutumia vile vifaa. Baba niliumwa sana. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nikawa siwezi kuamka kitandani.
When it reached on Sunday, I couldn't even wake up from my bed.
Kwenda Labilisia pale nikaambiwa sina ugonjwa wowote. Nikampigia simu mama nikamwambia mama nakufa.
When I went at Ravinsia Hospital,
Watoto wa dada zangu nikawaambia ninakufa. Nikachukua karatasi nikawa naandika vitu vyangu.
my situation was worse. I called my mother and I told them that
Mtoto dadangu alianza kulia, nikamwambia, nikampigia Emi. Emi akaniambia chukua haya mafuta weka kwenye maji, yale mafuta ya mfuniko wa blue.
I'm about to die.
Baba nilitumia, nilitapika nyongo sana sana sana.
When I used the anointing items, I vomited bile.
Baada ya pale Jumapili nikaamka ni mzima, nikampigia Emi. Emi ni dada ambaye mwenye upendo, alikuwa ananijulia hali kila siku.
On Sunday, I woke up, I was totally well and healed.
Alikuwa ananiambia Peti, sitaki kukuacha, naomba uje kila siku unapopata muda. Nikamwambia okay, nitakuwa nakuja.
My friend Emmy told me, come every day during prayer when you get a chance.
Hata leo amenishikia kiti japo nimekuja kwa kuchelewa, lakini namshukuru Mungu nimepokea muujiza wangu kupitia hii madhabahu. Na kingine nilikuja kwa jambo moja kwa ajili ya ziwa.
I thank God I've received my miracle through this altar.
Mimi ziwa nimepona jamani.
My breast
Kansa imepotea.
Yes baba.
is totally healed. The breast cancer has disappeared.
Dokta, kansa imekuachia.
The doctor, breast
Ndio baba, nimepona.
Unangoja nini wewe?
cancer has disappeared from this doctor.
Yes.
What are you waiting for?
Nyanyuka juu, mpe Mungu utukufu wake.
Stand up from your seats and glorify God.
Ndio.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie. Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 06852642.